Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kusikiliza Injili na tafakari ya Dominika hii ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka B wa Kanisa. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 15. Roho alimtoa Yesu aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwituni, na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tumelisikia neno la Mungu kutoka mwinjili Marko, na sasa tusikilize tafakari ya Dominika hii ya kwanza ya Kwaresma. Tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma siku 40, na katika kipindi hiki sisi Wakristo wa Katoliki tunaitwa juu ya kutafakari safari yetu ya ukombozi. Ni kipindi cha matayarisho, kipindi cha kufanywa au kujifanya watu wapya tena. Baada ya kuanguka dhambini, basi Kristo anakuja kutupatia habari njema ya wokovu. Na katika siku hizi 40 za Kwaresma ni kipindi cha maandalizi cha kusherekea fumbo kuu la Pasaka, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ndicho kiini cha imani yetu. Na zaidi ya hapo, katika kipindi hiki cha Kwaresma kwa siku hizi 40 ni kipindi cha maandalizi cha wakatekumeni ambao wanajiandaa kupata sakramenti ya ubatizo. Katika somo la Injili siku hii ya leo, tunaona kwamba Kristo anakwenda nyikani, jangwani, na akiwa huko jangwani anakutana na Shetani ambaye anamjaribu. Lakini hapo alikuwa anafanya mazoezi ya kiroho. Na katika siku hizi 40 alipofunga na kukutana na majaribu, alikuwa anajiandaa kwa kazi rasmi ya kuhubiri habari njema ya ukombozi wetu. Nasi katika siku hizi 40 tunapotafakari juu ya mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, nasi pia tunaitwa kufanya mazoezi ya kiroho, sala, kufunga na kutoa sadaka, yaani kutenda matendo ya huruma. Lakini tunapotafakari Injili hii, naweza tukajiuliza mambo mawili. Kwanza kabisa, ni kwa nini Yesu apate majaribu? Au kwa nini Yesu ajaribiwe wakati yeye ni mwana wa Mungu? Yeye ni nafsi ya pili ya Mungu. Je, Mungu anaweza kujaribiwa na kupata majaribu hayo? Lakini zaidi ya hapo, kwa nini ziwe siku 40? Naweza tukatafakari hivyo zaidi. Mwinjili huyu Marko hatuelezei zaidi, lakini Injili pacha Luka pamoja na Injili ya Mathayo zinatuelezea kwa kina zaidi juu ya siku hizi 40 Kristo anapofungwa na kujaribiwa jangwani. Katika siku hizi 40 inaonyesha kwamba inaashiria mwanzo mpya. Na katika maandiko matakatifu, tukirudi katika kitabu cha Mwanzo, pale baada ya gharika kuu, mvua kunyesha kwa muda mrefu, Nuhu pamoja na watu wengine waliokuwa katika safina na wanyama waliokuwa ndani ya safina walisubiri siku 40, ndipo Mungu akafanya agano la kutoleta gharika tena. Kwa tunaona baada ya siku 40 Mungu anafanya agano, anaashiria mwanzo mpya.
Vivyo hivyo hata Musa katika mlima Sinai alisubiri au alifunga kwa siku 40 ndipo akapokea amri 10 za Mungu, kuonesha sasa mwanzo wa safari ya ukaribu kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya Mungu na wana wa Israeli unaanza upya. Kwa hiyo ni mwanzo mpya. Vivyo hivyo hata Kristo na yeye kwamba anafunga na kujaribiwa katika siku hizi 40 ili kuanza safari ya ukombozi, kuanza kuhubiri habari njema rasmi. Maana alisubiri mpaka alipofikia umri wa takribani miaka 30 ndipo aanze kazi ya kuhubiri habari njema. Na hivyo hii kazi rasmi ilihitaji maandalizi, ilihitaji matayarisho, na ndio maana akafunga siku 40. Na huko nyikani alikutana na nini? Huko nyikani alikutana na mambo matatu. Kwanza kabisa kujaribiwa kwake na Shetani. Lakini pili, aliishi na wanyama wa nyikani. Na tatu, malaika walimtumikia. Katika majaribu anapokuwa huko nyikani au jangwani, sehemu anapojaribiwa, Kristo anajaribiwa kwa siku hizi 40, lakini matokeo yake au mapato yake yalikuwa ni nini? Yeye anavishinda vishawishi vyote vya Ibilisi. Yeye anayashinda majaribu yote ya Shetani. Anamshinda Shetani katika vita hivi vya majaribu. Kwa Shetani kwanza anaanza kwa kushindwa kwa kumjaribu Yesu. Kristo anashinda vishawishi hivi. Lakini Kristo anaposhinda vishawishi hivi, anatufundisha hata sisi kwamba nasi katika maisha yetu ya hapa duniani, wakati au muda mwingi tunaingia jangwani, maana sisi ni wadhaifu, tunajaribiwa na Shetani. Na wakati mwingine tunapojaribiwa na Shetani tunaweza tukafananisha kama vile ndoano na chambo. Chambo, mvuvi anapokwenda kuvua samaki anatumia ndoano ili amnase samaki huyu. Haiweki ndoano peke yake, lakini juu ya ndoano kinawekwa chambo, ambao chambo hiki ni chakula, ambapo samaki inamvutia samaki kumla yule chambo, na baadaye ndipo ananaswa na ndoano. Katika maisha yetu sisi tunakutana na majaribu, na wakati mwingine tunaona majaribu haya kama kitu kinachotuvutia, kwa sababu tukiangalia majaribu yanavutia, lakini mbele ya majaribu hayo kuna kitu kibaya ambacho kinatuletea majuto, kinatuletea huzuni, kinatuondolea furaha, kinatuletea simanzi. Lakini kwa kuangalia kwa nje ni vitu vinavyotuvutia na wakati mwingine tunavikimbilia. Lakini zaidi ya hapo, Kristo anatufundisha na kutuambia kwamba si lazima vishawishi vitushinde. Basi tumuombe Roho Mtakatifu aweze kutupa nguvu ya kuvishinda vishawishi hivi. Atupe ile nguvu ya Kristo mwenyewe aliyoshinda vishawishi, nasi pia tuweze kuvishinda vishawishi hivi. Vishawishi hivi ambavyo sisi wanadamu tunavyokutana navyo vinaweza kutujia kwa njia ya milango mitano ya fahamu, naweza kutujia kwa mawazo yetu, lakini pia naweza kutujia kwa kumbukumbu zetu mbaya. Haya yote yanatuingiza katika vishawishi na kufanya tuweze kutenda dhambi. Lakini kishawishi kama kishawishi si dhambi. Inakuwa dhambi pale tunapodumbukia katika matendo yanayokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, pale tunapovunja amri za Mungu, pale tunapovunja amri za kanisa, lakini pia pale tunapovunja mahusiano yetu na wenzetu kwa kukosa upendo. Yesu alijaribiwa na Shetani akashinda, nasi pia yatupasa tuvishinde vishawishi hivyo.
Lakini Kristo alipokuwa huko jangwani alikutana na wanyama wa mwituni. Maana yake nini? Kristo anatimiza yale yaliyoaguliwa na manabii katika Agano la Kale, na hasa tukisoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 11 aya ya 6 ambayo inatuambia kwamba mbwa mwitu ataishi pamoja na mwana kondoo, chui atapumzika pamoja na mwana mbuzi, ndama na mwana simba watakula pamoja. Kwa hiyo tunaona wale wanyama wakali wanaishi pamoja na wanyama wapole. Kwa hiyo Kristo amekuja kutuletea ulimwengu mpya, ulimwengu wa amani. Wale wanaonekana kuwa ni maadui basi wawe marafiki. Kama basi tulitenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tukageuza sura zetu mbali na Mungu, yeye Kristo anakuja kutufanya upya tena, tuwe rafiki na Mungu, tuwe watu wapya. Ndio lengo la Kristo kukutana na wanyama hawa huko nyikani. Na zaidi ya hapo, katika sehemu ya Injili tulivyosikia ni kwamba malaika wanamtumikia Kristo. Hii inaashiria au inaonesha umungu wa Kristo. Malaika ni viumbe ambao wanamtumikia Mungu, na Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu. Na hivyo malaika wanapomtumikia anaonesha umungu wake, inaashiria umungu wake, na hivyo Kristo ni Mungu kweli. Yatupasa kuweka imani yetu, yatupasa kuweka matumaini yetu kwa Kristo, maana yeye ni Bwana na Mwokozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo.